Na Simba timu kubwa, timu namba 5 barani Afrika kwa bora, sio timu ndogo. Ni ndoto ya kila kocha duniani hapo kwenye bara la Afrika kufundisha klabu ya Simba. Wakati Fadlu aajiriwa Simba, alichinja kuku akasherekea kabisa na pilau ikalika. Na akasema pilau hamtoshi, labda aletewe biliani, akaitoa pilau biliani akara. Unaelewa vizuri? Sio mchezo.
Zama zao tayari zimepita.
Kwanza sio hao tu waliomba majina. Wameomba wengi sana. Kocha Mohamed Nasri Nabi kaomba, Gamondi Miguel Angel kaomba. Niwaambie tu wanachama wa klabu ya Simba, tuna kocha mzuri sana Hemed Suleiman Morocco. Sisi wana Simba tuache ngengenga na Polimi Lai. Tumpe ushirikiano wa 100%. Wanachama, mashabiki nchi nzima, tumuunge mkono kocha Hemed Suleiman Morocco, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wote na mashabiki wenzangu wenye influence. Tumuunge mkono kocha Suleiman Hemed Morocco aweze kutuvusha hapa tulipo ili aweze kutimiza majukumu yake.
Eh bana, mchezo wenu Simba dhidi ya Fountain Gate FC inaonekana kama Simba anapata mchekea na nimeshindwa kukumbuka vizuri.
Chekea, subhanallah. Hebu badilisha bwana. Badilisha bwana. Hebu badilisha kauli.
Si inaelezwa kwamba Fountain Gate anaingia na wachezaji 10.
Kama umetumwa tuambie. Kaka umetumwa?
Wachezaji 10 ambao Fountain Gate ameingia nao kiwanjani.
Ndio mchekea. Ndio mchekea.
Kwamba kati ya wachezaji 10, 8 wachezaji wa ndani, wawili ni magolikipa.
Haijalishi, ile ni timu ni klabu ya mpira wa miguu.
Sheria zinasemaje?
Sheria inatakiwa wawe wachezaji kuanzia 7. Wakiwa sikia 7 unacheza. Chini ya 7 ndio mechi haifanyiki. Unaelewa? Na hayo mazongo yao tumeyasababisha sisi. Ni wao na utawala wao na management yao. Kila mwaka ni wao. Kwa hiyo tuambie ni mchekea, ile ni timu imekamilika na Selemani Morocco na Selemani Matola. Leo atie furu mkoko tupige hata goli 20. Kwa sababu mwisho wa siku hata goli zinahesabika, inawezekana ligi ikamuliwa kwa difference ya magoli. Unaelewa? Yaani leo tuwa kande za kutosha. Unaelewa? Na leo atupangie Jonathan Sowah ili apige bao 5 leo. Ili aanze kuongoza ligi mapema. Leo Sowah aingie ndani, piga hati 3, goli 9. Tunapiga 20 tunatulia. Simba kapiga mtu goli 20. Alafu mechi
Tabora mlicheza nao msimu uliopita.
tunakutana nje pale.
Tabora mlicheza nao walikuwa na wachezaji wangapi kiwanjani?
Tabora ilikuwa imekamilika wachezaji, isipokuwa baadhi ya wachezaji wale wa nje wengi walikuwa hawapo. Hapa KMC walikuwa wachezaji kama 6 wapo wale wa nje ambao walikuwa ni wapya wamechaguliwa. Wakina Eti Makambo kama nakumbuka walikuwa wako nje.
Lakini kiwanjani walitimia.
Wakina Yakubu Sogine walikuwa, lakini kiwanjani walitimia 11.
Yakubu Sonye.
Hiyo ni tofauti na hawa Singida Fountain Gate. Kwa wale wengine baada mechi inayofuata ndio wakawepo sasa wote. Lakini moja na kuwepo wote tunapiga bao 4, bao 5, sio bao 4, siku na wenyewe ulikuwepo Tabora. Tulikuwepo Tabora mimi na wewe. Tunakula zetu Abuja, unakumbuka? Kwa hiyo wanaweza wakatimia na wakafungwa. Wasitimie wakafungwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba haya madhara mengine, madhara ambayo amekuta Fountain Gate hana excuse kwa sisi tusiwafunge. Leo tutapiga tu kaka. Unaelewa? Sisi leo tunakwenda kufungua ligi ya Tanzania bara. Ladies and gentlemen, labda niwaambie tu, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, kupitia Kajenjere TV. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, shabiki wa klabu ya Simba kindakindaki. Ligi ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2025-26 ndio unakwenda kufunguliwa rasmi leo pale Benjamin William Mkapa. Ni Simba dhidi ya Fountain Gate, timu namba 5 barani Afrika kwa ubora, kwa viwango vya FIFA na CAF. Timu ambayo ina mashabiki zaidi ya milioni 40 nchi nzima, timu ambayo ina mvuto aina yake. Ladies and gentlemen, njooni muione timu ambayo inatazamiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, Simba Sports Club. Na kwa sasa ndio walifungua ligi ya Tanzania bara, inafunguliwa rasmi hii leo. Umeelewa?
Kuondoka kwa Fadlu Davids kumepunguza nini kwenye kikosi?
Haijapunguza chochote kwa sasa hivi, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Ila ametufrustrate kwa dakika chache, kwa sababu alikuwa ni kocha ambaye tuna malengo naye. Kuna project alikuwa amepewa ili aweze kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Project hiyo kabla hajafika mwisho au katikati ya project, kocha anaondoka. Manake katupa bajeti ambayo tulikuwa hatuna. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona mwalimu uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori, management nzima, CEO Zubeda Bi Zubeda Hassan Sakuru, lakini pia kupitia rais wa heshima mwekezaji Mohamed Dewji Mo na viongozi wengine wakubwa wakaona okay, kwa sababu timu Simba tunataka tupate kocha wa viwango vikubwa ambavyo siku zote wamekuwa wakitupa kocha hao, lazima tuwape nafasi, tuwatoe muda ili makocha wote Afrika duniani walete CV. Mpaka dakika hii kuna CV 200, yani kuna email 200 za makocha mbalimbali mpaka nje ya bara Afrika, mpaka Ulaya wametuma CV kuja kuifundisha klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa muktadha huo lazima viongozi wetu kupitia bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti Mangungu, unamzungumzia CEO wa klabu Mohamed Dewji, wakae kwa pamoja waone ni nani ambaye atakuwa na sifa nzuri za kuweza kuifundisha timu yetu ya klabu ya Simba. Then huyo ndio atakuja kututangazia bana, huyu ndio kocha ambaye tumewaletea ambaye anaweza kutuvusha hapa tulipo. Kwa hiyo kwa muktadha huo, na ndio maana wakaamua kumfuata baba yetu Karia pale, mzee Wallace Karia, rais wetu wa shirikisho, kumuomba kocha wa muda ambaye yeye ndio mwajiri wake. Unajua Hemed Suleiman Morocco ni mwajiri wa TFF, ameajiriwa TFF. Kwa hiyo wakaiomba TFF, na kwa sababu Simba ni mdau wa TFF, ni mwanachama wa TFF, ikawa rahisi kukubaliwa, na ndio maana wametukopesha kocha huyo ili atusaidie kwenye majukumu haya kutuvusha hapa tulipo kwenda hatua inakuwa. Niwaambie tu wanachama wa klabu ya Simba, tuna kocha mzuri sana Hemed Suleiman Morocco. Sisi wana Simba tuache ngengenga na polimi lai. Tumpe ushirikiano wa 100%. Wanachama, mashabiki nchi nzima, tumuunge mkono kocha Hemed Suleiman Morocco, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wote na mashabiki wenzangu wenye influence. Tumuunge mkono kocha Suleiman Hemed Morocco aweze kutuvusha hapa tulipo ili aweze kutimiza majukumu yake. Tumsupport. Huyu ndio kocha tulionaye kwa sasa. Tuache vigenge vigenge, tuache maneno maneno ambayo hayafai fai, tumsupport Hemed Morocco ili atuvushe kwenye nchi ya ahadi. Na nawaambia tu Hemed Suleiman Morocco atatufikisha mbali, na baadaye kuna watu wataanza kusema tumnunue Morocco, tubaki naye Morocco, tubaki naye Morocco, kama ilivyokuwa kwa Mgunda.
Nimeona kwenye miongoni mwa makocha ambao wametuma CV zao kuiomba tenda hiyo ya kurithi mikoba ya Fadlu Davids, nimeona jina la tetesi zinaeleza lipo jina la Didier Gomes da Rosa, kocha wa zamani wa Simba ambaye yeye tunakumbuka alijiuzuru baada ya kupigwa hapa nyumbani 3-1 na Jwaneng Galaxy, akawa amejiuzuru yeye mwenyewe, lakini CV yake ilikuwa nzuri sana. Lakini majina mengine ambayo yanatajwa kwenye orodha hiyo ya waliomba kibarua ni Patrick Aussems. Unadhani ni kwa mtazamo wako ni sahihi ikatokea makocha hawa mmoja wao akapata nafasi ya kurejea tena kudumu kwenye kikosi cha Simba, ama zama zao tayari zimepita?
Kwanza sio hao tu waliomba majina, wameomba wengi sana. Kocha Mohamed Nasri Nabi kaomba, Gamondi Miguel Angel kaomba. Ona vizuri.
Yaani hadi Gamondi ametuma CV
Gamondi katuma pia CV, Nasri
kwamba kama ikitokea management ya uongozi wa Simba ikikubali wampitishe jina lake.
ametuma, lakini pia Mohamed Nasri Nabi katuma, lakini pia kuna Romain Folz kama nilivyokuambia, lakini pia yes, kuna Julien Chavez pia kocha kutoka ASEC katuma, Sven van der Braak kishingo huyu katuma, kuna kocha Pitso Mosimane katuma CV Simba,
Romain Folz kocha wa Yanga, Pitso Mosimane,
Rulani Mokwena katuma CV Simba.
Rulani Mokwena kocha wa zamani wa Mamelodi na Wydad Casablanca.
Brother, makocha wote duniani wakubwa ambao wameshaongoza Afrika na wengine nje ya nchi wametuma CV Simba. Nikwambia CV 200, yani hivi
Kocha aliondolewa Al Ahly National Ahly juzi hana kazi sasa hivi. Kwa nini labda asipewe nafasi?
yeye hajatuma, ila Pitso Mosimane ametuma CV yake na nimeona. Sisi watu wa kudukua, sisi ni watu wa kuangalia ambavyo havionekani.
Pitso.
Kwa hiyo kina Rulani Mokwena, sasa fikiria kocha kama Rulani Mokwena ameomba CV Simba. Bra, Simba timu kubwa, timu namba 5 barani Afrika kwa bora, sio timu ndogo. Ni ndoto ya kila kocha duniani hapo kwenye bara Afrika kufundisha klabu ya Simba. Wakati Fadlu aajiriwa Simba, alichinja kuku akasherekea kabisa na pilau ikalika. Na akasema pilau hamtoshi, labda aletewe biliani. Akaitoa pilau biliani akara. Unaelewa vizuri? Sio mchezo brother. Ha? Kaka, hii Simba kaka. Sio tu unazungumzia hao. Watu kibao wameomba nini? Wameomba CV. Kwa hiyo hata hapa Tanzania wako wengi wameomba. Wengi sana wameomba CV. Lakini mwisho wa siku wale kuchagua nani aingie nani awepo ni viongozi wa klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ndio inawaajiri hao watu. Kwa hiyo itafanya uchambuzi yakinifu, kisha itatuletea kocha mzuri ambaye anaweza akaja benchi lake la ufundi kutisaidia Simba kufikia malengo ya msimu huu.
Lakini kwa upande wako Hemed Morocco anatosha.
Kwa sasa hivi Hemed Morocco hatutosha kwa sasa hivi. Si ndio tuko naye?
Yaani kama ikitokea labda
Ndio tuko naye Hemed Morocco, tumpe support na anatosha. Ni kocha mzuri mkubwa mwenye CV kubwa, ni bonge moja la kocha.
Ikitokea ameaminiwa ni moja kwa moja.
Fresh tu. Mbona brother, Watanzania wengi tunapenda kujidharau. Tunapenda Watanzania wengi duniani wamefanya mambo makubwa na kuhesabia. Dr. Tulia Ackson. Dr. Tulia ni Mtanzania kutoka Uyole, Mbeya. Leo ni rais wa mabunge ya duniani. Wazungu, ngozi ya kizungu, ya wazungu mpaka Ulaya, Marekani, wazungu wa Ulaya, Uingereza na maeneo mengine wanakaa chini, wanamtizama na kumsikiliza Tulia Ackson akiwaongoza dunia nzima, mabunge yake yote dunia nzima. Rais wao anatoka Uyole pale, ni ngozi hii. Brother, Tanzania tunaweza. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa CCM, alishawahi kushika nyadhifa kubwa sana duniani kama naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN. Brother, anawaendesha Marekani. Kaka, wazungu wamekaa pale, wakina nani, wakina wale ukipiga kina Barack Obama, sikina nani, wamekaa wanasikiliza kutoka kwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu Dr. Asha Rose, mwana mama ngozi hii hapa, Mtanzania. Katoka kwenye ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Dr. ya baba wa taifa. Unanielewa? Wazungu wote wanamsikiza yeye na akafanya wonders. Umeelewa eh? Kingine, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndio mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya elimu duniani. Mswahili mwenzetu Kikwete kutoka wapi? Msoga, rais mstaafu wa awamu ya 4. Leo anaiongoza dunia kwenye sekta ya elimu, sekta muhimu sana. Ile wazungu wamemwamini, ngozi kama yangu amekuwa pale. Unanielewa? Tanzania ilikuwa zamani kwenda kucheza soka Ulaya ni ndoto. Tunaye mtoto ametoka Mbagala kwenye mpira, kwenye soka la ndondo. Mbwana Ally Samatta amecheza nchi 9 barani Ulaya kwa mafanikio makubwa. Ameifunga Liverpool akiwa na Aston Villa kwenye mechi ya UEFA Champions League, uwanja Wembley, uwanja mkubwa kwenye historia, header, free header anaweka ndani. Amefunga Man City kwenye CAF Champions League, ameenda kucheza Fenerbahce, amecheza nchi mbalimbali. Yeye ametoka PAOK, leo yuko Ligi 1. Ligi 1. Kuna kina Osasuna Dembele anacheza mtoto wa Mbagala. Nani? Mbwana Ally Samatta, ngozi hapa. Umeelewa vizuri? Si unaelewa vizuri? Sisi Tanzania tunapenda kujidharau. Watanzania hatuaminiani. Tushazoea watu wanakuja Kiingereza Kiingereza wanapewa mahela mengi hapa, ndio naaminika. Ndio maana leo hii Chidi, wewe ukivaa hivi ulivyo na vikobazi yako hivi na jinsi yako, kuna ofisi zingine ukienda unazuiliwa. Lakini akija mzungu anavaa pensi, amevaa uchi uchi na vindara vyake, anaruhusiwa kuingia. Tuna mentality za kuheshimu wageni na kuwathamini wageni, hatuwathamini wazawa. Umeelewa?
Kwa hiyo Hemedi Suleiman Morocco,
Ni mzawa aliyefanya wonders tangu taifa hili liumbwe mwaka 1961. Tanzania haijawahi kwenda kwenye mashindano ya CHAN ikafika hatua robo finali ambayo Mohamed Selemani Morocco yeye na wasera wenzie kina Juma Ramadhani Mgunda pamoja na mtu mzima pale Jamhuri Kihwelo wamepeleka Taifa Stars. Haijawahi kutokea. Anakwenda CHAN group stage unbeaten, anafuzu, anaongoza group kwa mara ya kwanza. Timu inakwenda robo finali inafungwa bao moja ya timu ambayo ni experience, timu kubwa Morocco. Bao hili tena kwa tabu. Mashindano yote mpaka yatoka, karuhusu goli. Huyo ndo Juma, huyo ndo Hemedi Sulemani Morocco ambaye watu wengi wanambeza. Umeelewa? Watanzania hatupendi kufanya kukubali vya nyumbani. Hatupendi kuheshimiana, hatupendi tunapenda kujidharau, kujidogosha sisi wabongo. Kumbe kwa Watanzania wengi dunia hii wamefanya wonders kushinda hata wazungu. Brother, alikuwepo mtu mmoja Mtanzania anaitwa Profesa Sarungi. Profesa Sarungi, kichwa hatari. Ndio alipataga 1 ya PCB hiyo. 1 ya 3 hiyo PCB. Brother, PCB maana yake people confuse brain, PCB, Physics, Chemistry, Biology Advanced hiyo. Kupata 1 ya 3 brother, kazi ndo kazi kubwa sana hiyo. Aliweka rekodi kwenye masuala ya medicine, kwenye medical professional. Akawa surgeon wa kwanza katika taifa hili Muhimbili pale. Baadaye akaja neurosurgeon wa kwanza, mbobezi daktari wa masuala ya kupasua ubongo, neurolojia, yule pale anatibu mpaka wazungu. Profesa Sarungi akaenda Ulaya akaoa mzungu. Wewe ulikuwa hujui. Mtanzania huyo anakwenda kufanya lecture chuo kikuu cha Harvard Marekani, wazungu wenyewe wamekaa wanasema yes, yes, this man ametoka wapi kiumbe cha ajabu?
Wazungu na appreciate. Hapo Harvard anamwaga lecture ya medicine. Huyo Mtanzania. Huyo ni Mtanzania mwingine, Profesa Ibrahim Lipumba kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa. Kuna masuala ya uchumi hakuna. Brother alikuwa anachukuliwa hapa kuna mpaka Marekani kufundisha. Anafundisha wazungu, anakaa anachukua notes kwa Mtanzania ngozi hii kutoka Tabora. Jirani yangu pale Tabora, Mtanzania wa Sikonge. Huyu ni profesa.
Kwa itoshe kusema.
Kwa Watanzania wanaweza Chidi. Shida sisi tunadogoshana, tunadhauliana, hatupendi kuaminiana. Kila mmoja yani sisi tushaona kwamba mafanikio haya sio ya Chidi. Watu fulani wanapaswa kuwa na mafanikio, watu fulani ndio wafanikiwe, ndio tunaishi. Kwa hiyo Mtanzania kufanikiwa kwa ngozi hii, watu wanakubeza. Umeelewa eh?
Kwa hiyo Hemed Suleiman Morocco anatosha.
Anatosha sana na tumpe nafasi kubwa, atatuvusha mbali sana na Simba, mimi nawaambia. Na kama unabisha, subiri mechi ya Jumapili. Utaona wale Gaborone ambao watatembelea hivi. Watapumulia mazamfu, brother. Huyu ndio Hemed Suleiman Morocco. Watanzania wanajua brother. Usiwa ignore Watanzania, wana IQ kubwa, wana uwezo mkubwa wa Tanzania. Hizi ndege unazoona hizi, sisi kwetu kule kwetu Kigoma, kwa jamaa alikuwa anaitwa Dani, Kibondo kwetu huko mtaa Kumaruru. Jamaa mmoja anaitwa Dani akakumwai. Alikuwa anaweza kutengeneza ndege ya maboksi na paa.
Tuishie hapo, maana watu wanaweza wakaona kama vile
Kwani hujawahi kuona watu?
watu wanaweza kaona tunawaletea comedy.
Sio comedy. Jamaa alikuwa anaweza kutengeneza ndege, anaunganisha hivi ndege inapaa kabisa, hizi ndege za maboksi. Wazungu waje kumchukua pale. Huyo ni Mtanzania. Mbona Watanzania wafanya pale Kigoma mjini kuna dogo mmoja miaka 9 alitengeneza kituo cha redio, uongo, mpaka TV partner fulani ya kwenu, kama kuna TV fulani kamripoti, nakumbuka akahojiwa mpaka chombo kikubwa cha habari. Dogo alitengeneza station ya redio ambako unafungulia frequency unamsikiliza.
Alienda waziri Nape alienda.
Uongo? Watanzania hao ni ngozi nyeupe, ni mbongo huyo, unaelewa? Kwa Watanzania sisi tunajua, isipokuwa hatuaminiani, hatupendi kuwaamini wenzetu. Tuna ile mentality ya kutawaliwa kwamba fulani ndo zaidi, maisha haya mazuri napasa wewe nayo fulani.
Kwa hiyo Hemed Suleiman Morocco.
Anatosha sana.